Yo, yo, this is another beautiful day. Mi naitwa Deco B aka Mr Decoration. Hii ni Kiswahili TV na leo tuko kwenye jambo la mtu mzima King David. Ana jambo lake leo tumetimba pande hizi. Inakuwa ni aje mzee?
Aje shwari shwari Swahili Media.
Mambo ni vipi?
Mambo ni shwari Kiswahili Media.
Mzuka ni mwingi?
Kama kawaida.
Bana, kamera hii hapa leo, waambie mashabiki zako kuna nini leo mzee?
Kwanza namshukuru Mungu mpaka hapa tulipofika.
Yeah,
Mpaka hapa tuko mahali fulani.
sure.
Ingekuwa ni Swahili Media wangesema tuko chimbo.
Si ndio eh? Hatari sana, kuna nini?
Leo tuko kunajua masuala fulani, umri unaenda, inatupa mkono KD Production, tuko maeneo haya.
Sure. Okay.
Tunafanya jambo letu. Siku ya leo ni siku ya kumvalisha pete mchumba wangu.
Aisee, hongera sana mzee.
Asante sana.
Ni kwa nini umefikia hatua kama hii? Kuna vijana wengi sana wako mtaani hawataki kuoa, wanakimbia majukumu, lakini mzee mzima King David umefikia hatua umeona okay, umri unaenda, inabidi pia niwe na mama ndani.
Yeah, hilo ni jambo la muhimu Mr. Deco.
Yeah,
Kuwa na mwanamke ni jambo la muhimu pia, Mungu ameagiza.
sure.
Lakini tunashukuru Mungu mpaka hapa tumefika, pia ni Mungu na muda unaenda. Na unajua kila kitu na wakati. Huu ndo wakati sahihi na wakati Mungu amesema sasa na iwe. Umeteseka kwa muda mrefu, sasa basi.
Okay. Kwa hiyo vijana ambao wanakutazama ambao ni mabachela unawaambia nini?
Na washauri vijana kama mshenga wangu James, na kuna rafiki yangu anaitwa James Silayo na mshika kamera hapo.
Ndio.
Hao tunawashauri wafanye muda na wenyewe waoe.
Okay.
Muda umeenda.
Okay.
Yeah.
Usiku umeingia.
Usiku umeingia. Yesu anaweza akarudi hata hajaoa.
Okay, so mbali na hili swala umesema hatua sasa hivi unamvisha pete.
Yeah, anamvisha pete then process ya harusi inakaribia.
Mm,
Swahili Media, Kiswahili Media, Kiswahili TV tutawapa siku tarehe.
okay. Habari zote.
Habari zote mtazipata.
Okay. Kwa hiyo mashabiki zako washajua kuwa unamvisha shemeji yetu pete na harusi itakuwa baada ya muda gani?
Harusi itakuwa baada ya miezi tu mitatu itakuwa harusi nadhani.
Okay. Miezi 3.
Mm.
Okay. Okay, kwa vijana wenzako pia ambao ungependa kuwaambia lolote, unatumia vigezo gani kuhakikisha kuwa ni vitu gani vina mwanamke anatakiwa na vigezo gani ili aweze kuolewa?
Mwanamke anatakiwa kwanza mcha Mungu, mwenye hofu ya Mungu. Akishakuwa na hofu ya Mungu, hayo mengine yote yanafuata.
Okay.
Yaani hofu ya Mungu ndio kitu cha muhimu sana. Mwanamke akishakuwa na hofu ya Mungu, kuna mambo mengine yataenda kwa sababu ana hofu ya Mungu. Hata ile vurugu kwenye nyumba, at least sio kama ugomvi haupo, utakuwepo, lakini utapungua kwa sababu kuna hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu inatengeneza mambo mengi sana.
Na kwa mtu ambaye hajui, ukimwambia hofu ya Mungu unamaanisha
Hofu ya Mungu, yani hofu ya Mungu, yani kama vile kumcha Mungu nadhani.
awe mcha Mungu.
Mcha Mungu.
Aisee, umetisha kinoma.
Mm.
Sisi kama Kiswahili TV hatutaki tukutishe sana, labda uambie, tuambie tu hapo, tunaona umetupia babu, ipo kama milioni ngapi hapo hivi?
Hii ni kidogo, hii ni malaki tatu tatu tatu.
Maana tukicheki hapo kuna saa mkononi, tukicheki hapo,
Silver tu ilikuwa inaelekea kwenda gold Kagoma, kabaki kwenye silver.
si ndio?
Niko na jamaa yangu ndo mshenga na huyu hivi karibuni na yeye anavuta jiko.
Okay.
Mm.
Bana, huu ni mshenga wako eh?
Mshenga wangu huyu kabisa.
Tukiwa tunamaliza malizana na wewe, hebu ngoja na yeye atuambie bana, inakuwa ni aje mzee?
Ndio.
Mambo poa.
Sogea kwa huku kidogo, uuze kwenye kamera la Kiswahili nini.
Niambie.
Bana, majina yako ni nani?
Naitwa James Alex.
Wewe ni mshenga wa King David.
Ndio.
Okay, mmejipangaje pia kuhakikisha hii shughuli inaenda fresh nini? Maana leo ni siku ya mchele mzee.
Tumejipanga vizuri ndio maana tuko hapa.
Ndio. Okay.
Mm.
Unamshauri nini mshikaji wako?
Namshauri tu apambane haraka haraka tule mchele.
Kwenye maisha ya ndoa unamshauri nini?
Maisha
Maana wewe umeshaoa bro, si ndio?
bado.
Si ndio?
Bado sijaoa.
Asije akakosa fursa. Swahili, Mr. Deco.
Bado sijaoa. Bado sijaoa.
Sasa kama hujaoa utawezaje kumlea mshikaji pia katika yale maadili bana, hapa inatakiwa uminye, hapa inatakiwa uachie.
Eh. Mi nafikiri kwenye swala la kusema unakuwa mshenga wa mtu sio kuoa sana ndio sababu.
Ndio,
Kwa sababu kinachotakiwa pale ni hekima.
ndio.
Una hekima ya kuweza kumshauri mtu, je, mnawezana kuendana kitabia, ni marafiki walioelewana, hivyo basi.
Bana, mimi nashukuru sana, tuko pamoja. Karibu sana Kiswahili TV.
Asante poa.
King David, Karibu njoo
Poa.
Yes.
tumalize mwanangu. So mbali na hili swala ambalo unaenda kupiga hatua moja kubwa kimaisha, si ndio?
Mm.
Mashabiki zako pia tunajua pia unadili na masuala ya video production, KD production, maaudio pia unaimba au vipi?
Yeah.
Unawaambia nini pia mashabiki upande wa pili wa music?
Yeah, mi nawapenda na waombea hususan waimbaji kama mimi.
Sure.
Nawaombea kwa Mungu na wenyewe ifike kipindi wanafanya vitu kama hivi.
Yeah.
Ni vitu vya baraka. Unajua ukiwa mwenyewe lakini ukipata msaidizi, msaidizi ana vitu vya kusaidia. Inaweza kuwa ukupiga hatua kwenye maisha, lakini yule msaidizi akija na vitu vyake mkishare mtafika mbali. Kwa hiyo kama kuna ambao hawajapata wenza, wajitahidi wapate, na ambao wamepata basi wampende mwenza wake, wasichepuke chepuke.
Wapate. Neno la mwisho kabisa kwa shemeji yetu. Yeah. Kamera hii hapa mwanangu.
Shemeji, nampenda sana shemeji yenu aise, nampenda kinoma. Yaani kinoma sana. Kwanza umemuona decoration? Mtoto PC.
Tunaingia ndani.
Kali, hem tuingie kwanza tumcheki.
Si ndio?
Nikuaminishe kama uamini.
Na si ndio inakuwa ni fresh sana. Jina anaitwa nani?
Anaitwa Charity Godwin.
Okay. Basi tunashukuru sana mwanangu.
Mm.
Tunakutakia kila la heri.
Ase, shukrani sana.
Huu mchele tunaula afu tunasubiria wa harusi tuje tuule tena.
Je, nimetaja jina James, anaweza kwenda kumtafuta sasa hivi, lakini hem subiri kwanza, anaweza kaingia mtandaoni. Simtafute leo James.
Oya mwanangu we, tulikuwa kwenye tukio la King David au vipi?
Pamoja sana. Yes.
Usisahau kusubscribe Kiswahili TV. Yo yo yo.
Mm.